Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji,
Chini unapo. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Violet. Swali yangu ni wapi kumeandikwa Waislamu waende kanisa Friday?
Sawa, nafikiri limeeleweka. Limeeleweka. Yeye anataka kujua wapi imeandikwa Waislamu waende msikitini Ijumaa, Friday. Haya.
Mwenyekiti huko.
Haya, nafikiri swali lake ni rahisi tu. Ameuliza wapi imeandikwa. Kwa hiyo kwa sababu anataka kujua wapi imeandikwa, acha tutoe hiyo mahali kidogo.
Kwanza hatuendi kanisa, mupatie hiyo. Mwenyekiti kwa mwaka sawa, sisi hatuendi kanisa.
Sisi kwanza tuende kanisani, tunaenda msikitini, alafu kitabu chetu ni gani?
Mwaka sawa.
Qur'ani. Kwa hiyo sasa mwalimu, jibu wapi tunaambiwa tuende kanisa.
Unajua kwa nini ameuliza hivyo? Wapi andiko Waislamu waende kanisa? Unajua kwa nini?
Kwa nini mwalimu tuambie?
Kwa sababu hakufaa kutuuliza ni sisi. Unajua alifaa kuuliza nani?
Mwalimu hebu mwambie kwanza.
Wakorintho wa kwanza 14:34 shindano hiyo.
Wakorintho wa kwanza.
Sasa aje akatete sasa, aje mateta hapa achangishwe. Tenga shiri 14:30.
Wakorintho wa kwanza.
Zamani. Nimezoea hiyo. Nisamehe Dasha.
Hiyo usirudie tena.
Hiyo sitarudia tena, ya mchango wako sitaingilia tena. Nisamehe.
Kweli kabisa.
Haya.
Amekusamehe hata naye.
Ndio.
Wanawake
Hapo sijui kwa nini inaniingia, nimesahau, ni kama nimezoea sana, lakini hiyo ya mchango nimewacha sasa.
na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena,
Na nimesikia wakisema kanisa ni mkutano. Amekuja kusema nini hapa? Hawana ruhusa kusema, bali watii
bali watii kama vile inavyo Torati nayo.
kama vile inenavyo Taurati nayo.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Mwanamke akitaka kujifunza neno lolote,
waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana
au anatafuta vitabu. Fungueni magunia yote, muje mfute hiyo haya.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa ukumbi huu wa Tawhid Islamic Preachers, ikiwa ni katika simulizi za waliosilimu na majanga waliowapata, tunawakaribisha tena kwenye kikao hiki. Leo tumeweza pia kutembelea ndugu yangu na dada yangu hapa, ambaye kwanza tutazungumza na huyu dada tumfahamu kwanza anajulikana kama nani. Dada, ningependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Violet Bosibori Monari.
Naam. Ati unaitwa
Violet Bosibori Monari.
Violet.
Violet Bosibori Monari.
Violet. Kabila gani ya katika nchi yetu ya Kenya?
Kisii.
Mkisii, mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe umetoka Kisii. Kisii wapi? Keroka, Suneka?
Bomachoge.
Eh?
Bomachoge.
Bomachoge. Mimi nauliza hivi. Violet, wewe ni Muislamu kwanza? Wewe Mkristo, umekuwa Mkristo wa kanisa gani?
Natembea kanisa mingi lakini yenye nimezaliwa ni SDA.
Naam, sawa. Oh, umezaliwa kwa SDA, lakini makanisa umetembelea mingi. Naam. Mwisho umetembelea kanisa gani na gani hivi?
Agape, lakini sijakuwa mimi nilikuwa tunaenda wakati wa mula. Lakini mimi kanisa nilikuwa naenda ni SDA.
SDA. So mpaka sasa mwisho umekuwa katika kanisa ya SDA. Hivi leo nimesikia kwamba uko tayari kusilimu na kuwa Muislamu.
Ndio.
Naam, kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana.
Ni wewe mwenyewe umejitolelea. Kwanza ndugu Waislamu, huyu dada Violet mimi namjua kwa muhadhara. Tulipokuwa katika muhadhara mjadala wa Jilu hapa Jilu, alikuwa katika muhadhara wa Dasha akiwa shabiki mkuu sana wa Dasha wa kanisa ya SDA.
Naitwa Violet. Swali yangu ni wapi kumeandikwa Waislamu waende kanisa Friday?
Na leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia akambadilisha, leo yataka kusilimu. Kuna mtu amekulazimisha?
Hapana.
Umetaka we mwenyewe.
Eh.
Inua kidole moja namna hii, sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muhammad Rasulu lahi wa ana Isa Rasulu lahi.
Yeah. Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash Hadu An La Ilaha Illa Allah. Wa ash adu ana Muhammad Rasulu Lahi. Wa ana Isa Rasulu Lahi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hayo machache umekuwa Muislamu. Katika Uislamu utarudia maneno kwa Kiswahili kwa sababu wengine wanaofuatilia wanaweza dhania kwamba pengine tunaongea na lugha za dini. Utarudia kwa Kiswahili, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Hivi sasa hivi tayari umekuwa Muislamu.
Mashallah.
Takbir.
Allahu
Allahu Akbar.
Sasa baada ya kuwa Muislamu ungependa jina gani la Kiislamu?
Kuna majina mazuri mazuri.
Kuna Aisha, Hafsa,
Rahma, Zamzam,
Fatma, Zahra, Mariam, Zamzam,
Mariam,
Firdaus,
Firdaus,
Rukia,
Rukhaya.
naam,
Ungependa gani?
Zeituni, Fatma, naam,
Zubeda,
Zainab Chagulie,
Ndachukua jina yangu ya kitambo Fatma.
utaitwa Fatuma.
Fatuma, mashallah.
So sawa, karibu sana katika Uislamu. Kutokea sasa utaitwa Fatuma, na hatutaki backslide, hatutaki urudi kwa SDA tena.
Mashallah.
Kwanza ni nini imekufanya kwanza saa hii ukaamua sasa sio SDA tena ni Uislamu?
Nilikuwa huko kwa babangu last month mwezi wa tatu, hiyo mwaka, hiyo mwezi imepita.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ile harakati ya kuongelea Biblia kuchambua, akaniambia yeye ndio ni MSDA na amelelewa kwa hiyo dini, amezaliwa kwa hiyo dini, lakini aliacha kwenda kanisa the moment alipata SDA hawafuati Biblia.
Naam. Naam.
Ndio maana na mimi sasa nikafifia, nikaachana, nikasema acha tu nirudi mahali nilikuweko kitambo.
Naam.
Juu mi dini ya Uislamu kutoka kitambo naipenda na inakuwaga imenivutia.
Naam. Sawa sawa. So sisi tunakuombea kila laheri, ushikamane na dini. Na naona uko na mtoto. Huyu mtoto anaitwa nani?
Elion,
Elion. Naye tumpe jina la Kiislamu, wasemaje?
nakubali.
Kuna Said, Yusuf, Hassan, Ali, Muhammad, Hussein, Zakaria, Ibrahim, Mansur, Dhulkanain, Dhulkifli,
Hussein, Mansur, Hamis,
Sahid.
Said.
Saidi, Allahu Akbar.
Takbir. Kwa hivyo tokea sasa ataitwa Said.
Mashallah.
Said jina lake kile lingine ni la Kikisii.
Anaitwa Paul.
Kwa hivyo ataitwa Said Leon.
Elion Paul.
Sawa? Kwa hivyo tokea sasa ni Said. Hivi baba yake yuko?
Eh, hapana.
Ni Muislamu? Na mnaishi na yeye?
Mm.
Na amejua unasilimu?
Na akaniambia atafikiria hata yeye.
Hata na yeye.
Eh.
Fanya bidii utuletee yeye pia aingie katika Uislamu. Waislamu tusemeni insha Allah.
Insha
Kama unafuata hapo katika YouTube, sema insha Allah hata bwana yake asilimu.
Inshallah.
Insha Allah tuletee bwana yako pia tuzungumze na yeye, kama unajua sisi tunajua kuzungumza na watu na kuelekeza watu katika dini, maana umekuwa ukihudhuria mpaka mihadhara, wewe unajua vile mihadhara inaendeleaga. So ukileta mzee wako tutamconvince na atakuwa Muislamu, ila mimi najua wewe mwenyewe ndio utamweza vizuri. Sawa sawa, kamata yeye vizuri mpaka naye aseme Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Sawa sawa, dada yangu.
So karibu katika Uislamu na ujue mavazi sasa ndio haya. Ehe, naona hijabu inakuja hapa.
Mavazi yameanza kuteremka inshallah.
Ustadhi Hussein naye acheki na watu.
Naam. Sitara muhimu kwa.
Stara muhimu muhimu sana. Na Waislamu, huyu ni dada na sio huyu peke yake, kuna mwingine pia.
Na pia buibui tunahitaji
Tunahitaji mabuibui.
Naam.
Kuna kama vile tumepata makanzu ambazo tunazungusha kanzu zenyewe na kupatia waliosilimu. Hatuna hijabu za kupatia binti zetu, wanawake wa Kiislamu, mama zetu, hatuna hijabu. Pia tunaomba mujahidina wajitolelee walete hijabu.
Insha Allah.
Insha Allah itakuwa ni kheri wakipata hijabu, wajistiri vizuri, madela zote zikuje pamoja. Insha Allah ikiwa una huo uwezo, tunaomba pia tuweze kupata hizi, tuweze kutembeza na kwenda kufikisha Uislamu.
Insha Allah.
Hebu tuende pande ya pili, bwana Hamis, bwana cameraman huko nyuma. Ningependa tumjue ndugu yetu. Ndugu yangu, kwanza kabla wewe ni Muislamu tayari, kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Mimi Muislamu. Kabla ya kusilimu nilikuwa naitwa Douglas Irungu Mwai.
Douglas Irungu Mwai.
Irungu Mwai, yeah.
Douglas Irungu Mwai, ulikuwa unaenda kanisa yoyote?
Nilikuwa nasoma kanisa inaitwa New Apostolic Church.
Kanisa ya mitume hiyo. Hiyo ukiwa Kenya ukipita hii barabara ya Kisumu kuanzia Kisii, barabara mzima mpaka Kisumu town ni New Apostolic Church, kanisa ya mitume. Hivi ulisilimu mwaka gani?
Mimi nilisilimu saizi tuko 2020.
2020. Naam.
Niko na miaka 2 tangu nisilimu.
Kwa hivyo umesilimu 2018.
2018.
Nini ilikufanya mpaka ukaacha hii New Apostolic
Kenye ilinifanya mimi niache New Apostolic Church, niliacha juu ya kuwa nataka kujua ukweli na kufuatilia ukweli.
Naam. Naam.
Juu najua kwa hii dunia tunaishi ni kwa muda, na siku ya mwisho ama siku ya kiama ikifika, ukweli yako ndio itakuokoa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
So nilikuwa nataka kufuata ukweli na haki, na ndio maana nikawa Muislamu.
Ndio. Na haki. Naam. Naam.
Juu hiyo ni
Na katika haki uliyoifuata ni jambo gani lililokufanya kabisa ukaona sasa hakuna lingine mpaka kwa Uislamu?
mimi wakati nilikuwa Mkristo nimeishi na marafiki wangu wengi Waislamu,
Naam.
na venye nilikuwa naishi na wao nilikuwa nawahubiria, juu nilikuwa bado nahubiri na nilikuwa nahubiri, nilikuwa nimeokoka, na wao walikuwa wananipasha dini.
Naam. Ulikuwa unahubiri? Ulikuwa umeokoka? Naam. Naam.
So ikawa mimi tulikuwa tunapangana, wameniweza.
Wamekuweza. Naam.
So ikawa kwa ile Biblia tu hasa nilikuwa na wahubiria nayo, ndio walifundisha njia bora na ile ile tu Biblia.
Naam. So waliconvince, walikuelekeza na kukuconvince through that Bible ambayo wewe unawapelekea kuwahubiria, badala ya kuwahubiria wakakuhubiria, ukawa Muislamu.
Through that Bible. Na hiyo hiyo tu Bible wakanihubiria nikawa Muislamu.
Tokea uwe Muislamu na uonaje Uislamu?
Uislamu ile dini ya kweli na haki hapa duniani, na mtu yeyote mwenye ameumbwa na mwili na damu ile anafaa kufuata ni dini ya Uislamu.
Naam. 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 Hivi niulize, uliposilimu kuna changamoto yoyote ulipata pengine kwa family? Umesema marafiki wengi walikuwa Waislamu, lakini kwa family kuna changamoto ulipata?
Mimi kwangu ile mashangamoto nimepitia ni mingi kama mchanga ya bahari, na nimepitia
Naam.
Allahu Akbar.
mingi. Ile tangu nisilimu, ile time nisilimu, marafiki zangu walinitenga.
Naam. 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 Naam.
Nikawa na marafiki wenye nilipata kwa msikiti wenye walikuwa wamekuwa Waislamu.
Naam. Naam.
Nikawa sasa hao ndio wamenisimamia mpaka penye nimefika.
Nimefika.
Nikawa sasa majirani, marafiki, watu wetu wengine wanaona kama nimepotea njia, but kwa sasa hivi venye tunaongea na wewe hapa, wao wanafurahia mimi kuwa Muislamu.
Naam. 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 Mashaallah.
Takbir.
So wazazi wanafurahia wewe ukiwa Muislamu.
Allah, Allah, Allah Akbar.
Wanafurahia mimi kuwa Muislamu.
Naam.
Sasa kutoka hapo nimekuja tu niko na mashida mashida. Mi bado nikabadilishwa jina. Sasa hivi mimi si Douglas Irungu Mwai, mimi naitwa Ramadhan Irungu Mwai.
Naam. Kwa hivyo wewe ndio mwezi wenyewe sasa.
Baba
Ndio mwezi wa Ramadhani.
Ramadhan.
Ramadhani Irungu Mwai, mashaallah.
Mwai. Baba wa watoto wanne.
Uko na watoto wanne.
Niko na watoto wanne. Kwanza anaitwa Hussein Zain Mwai Irungu, wa pili anaitwa Muhammad Mashalia Irungu, wa
Naam. Naam.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
tatu anaitwa Shaban Mwaniki Irungu, wa
Mashallah.
Mashaallah, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
nne anaitwa Mariam Wanjiru Irungu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ndio hiyo, baada ya kusilimu kizazi kizima sasa kitakuwa kizazi cha Waislamu.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Yeah.
Allahu Akbar.
Watoto wote wamekuwa Waislamu. So hicho ni kizazi full cha Waislamu.
Neema kubwa hiyo. Aiwa.
Mke Muislamu.
Mke wangu wakati mimi niliposilimu tulikuwa sisi wote tumeokoka.
Naam. Naam.
So mimi venye nilisilimu, wakati nilikuwa napatana na wale Waislamu, yeye hakuwa.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa naenda peke yangu.
Naam.
Sasa unajua lazima akae na watoto, na mimi penye nilikuwa naenda shughuli ya kila siku, wao wenyewe walikuwa wananifuata na nakuja mpaka penye natafutia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuna mwenye nilikuwa natafuta.
Naam.
Wao wenyewe walikuwa wananitafuta wanakuja mpaka penye natafutia.
Naam.
Penye natafutia.
Naam.
So si unaona bibi hakuwa. Ile time nilisilimu, nikaenda naye siku kapita kwangu, nikaongea naye pole pole, pole pole kwa ile Biblia, nikaongea naye tu pole pole kwa ile Biblia, na ikamwisho ikawa kanisa kwangu ikawa marufuku.
Naam. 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 Naam.
Pia yeye mwenyewe akatia sahihi, kanisa imekuwa marufuku.
Marufuku.
Shida ni ile njia ya kunifuata.
Naam.
Sawa, ile ndio venye niona bado hapa imekuwa ugomvi ugomvi kidogo ya kuwa nataka twende hivi, wewe unataka tu kusimama. Nikajua na mimi heri watoto wangu wenye mimi nimezaa kutoka kwa damu yangu kuliko mtu mkubwa nimejuana naye akiwa mzima. Watoto wangu kwanza nikapeleka maadili.
Mashallah. Takbir.
Sasa hivi watoto wangu wako sawa.
Wako madrasa.
Mtoto wa kwanza mwambie kusomea Quran, anakusomea kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Naam. Naam. Naam, mashallah.
Wa pili naye ni ile kupitia kupitia, wa tatu naye jia ni hiyo hiyo, wa nne na naelekea hapo.
Naam. Naam. So watoto wameshikilia dini
Inshallah.
Watoto wamesikia
na
Inshallah.
dini wako sawa na nimesimama nao kabisa, hata ingawa tangu wakati na mimi nimekuwa nimepitia mashida kidogo kidogo.
umesimama nao kabisa. Naam. Naam.
Juu sasa wakati umejua ile njia ya kweli na haki, inabidi biashara zingine na kazi zingine ulikuwa unafanya zote
Naam.
Unaacha.
unaenda kiacha.
Kwani ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya kuwa Muislamu?
Kazi yenye hasa nilikuwa nafanya, kazi yangu nilikuwa nauza miraa.
Naam.
So venye nauza miraa, wajua huwezi ukaenda kupasa mtu dini, na wajua ile situation ya miraa, ile mambo yenye nakuanga.
Naam.
Hakuna venye unaweza kuelezea mtu dini ama umtoe kwa ile hali yenye yako kama yeye mwenyewe
Naam.
Kanungo.
hajaona mabadiliko yako.
Ndugu zangu Waislamu, nasikia alikuwa anauza gati. Wanaita imepewa majina mengi.
Naam.
Kule kwa kwenyu kina Saidi Mwirigi mnaita Mairogi.
Kuna Mairongi, Kangeta, Giza, Alele, ziko zote zinaitwa kila jina.
Ndio. Ndizo alikuwa anauza na changamoto ikawa si haba.
Nauza.
Sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani ndugu yangu?
Kwa sahihi mimi mwanabiashara, kulima na penye tu Mwenyezi Mungu atanifungulia kibarua tu, nikipata tu kidogo yenye napata kidogo inanisukuma kwa maisha yangu, napata tu hapa hapa nalima saa zingine hapo kwa kama sasa hivi unaona mikono yangu venye iko, nimeshinda hapo nje na jembe nikilima hapo nje penye nakaa nje.
Naam. Naam. Unalima hapa hapa ama unalima wapi? Naam. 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 Na huo ndio Uislamu, kutafuta riziki ya halali.
Ewa.
Naam.
Saa ikawa sasa lazima nifuate ile njia ya kweli na haki, ndio mpaka wengine wenye wamenifuata wenye wako mbele yangu na niweze kukaa nao na batali nishakaa nao chini, na wameniambia kulingana na venye itakuwa juu saa hii sijakaa sana kwa Uislamu, venye wataenda wakiona kama nimebadilika juu si mimi venye nilikuwa kitambo, na wao ndio watakuwa na ile morali ya kunifua
Naam. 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 Kwa hivyo umefikisha paka kwa mabradha.
kwa mabradha.
Umesilimu kuacha ndugu zako kwanza ukawafikishia huko.
Na sasa sahi wenye walikuwa wananichukia sahi wao ndio wananitafuta kuniambia nishikilie tu hapo hapo penye niko.
Mashallah, mashallah.
Mashaallah Allah.
Hivi kuna changamoto yoyote ambayo unaipata?
Ile changamoto mimi nimeipata ile time ya nyakati za kwanza kwanza pale hivi, nilikuwa nakuwa na marafiki wengi Waislamu.
Naam. Naam.
So penye nilikuja nikaweka kwa dini, ikawa sasa wajua kila situation lazima ikue na mambo yake.
Naam.
But kwa sasa penye nimefika ni mingi, but kwa sasa wajua ingine ni ile tu wewe mwenyewe unajitoa kwa.
Bwana Ramadhani, ni changamoto gani ambayo unapitia haswa ile ambayo kidogo inakukula kichwa?
Naam.
Umesema changamoto ni nyingi, lakini haujatutajia hata moja, japokuwa umesema nyingi, unategemea Allah ndiye atakaye kuokoa. Na ukweli kabisa Allah ndiye atakaye kuokoa, lakini katika hizi changamoto zingine Allah hupitishia kwa watu, hupitishia kwa makhluku. Yeye ni halik, anapitisha kama ni nusura kwa watu zinakufikia.
Naam.
Ni changamoto gani ambazo katika hizi zile ambazo umezipea kipaumbele?
Ile changamoto kubwa kwanza yenye naweza kusema ni futari.
Naam.
Naam.
Futari imekuwa balaa kwangu, balaa zaidi,
Naam.
Ewa.
Na uko na watoto wanne.
na niko na watoto wanne.
Naam.
Kitu ya pili, masomo ya watoto, na ningekuwa nataka wasome vizuri ndio kesho wakuwe bora kunini wakuwe bora kuniliko.
Naam. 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 Masomo yapi vipi?
Ya kielimu.
Ya maadili, wasome dini, madrasa, wasome madrasa.
Madarasa hivi hapa hakuna madarasa?
Madrasa ipo na wanasoma, but sasa hata ukapata mtu akulipia mwezi moja ama miezi miwili, madrasa penye nalipiwa kwa unahesabiwa kwa mwezi unalipa dhao moja.
Eh. Naam. Madarasa unalipa pesa ngapi?
Kwa hivyo kwa miezi tatu si ni dhao tatu.
Oh. Aha.
Unahesabu penye mwezi inaishia, unapeana dhao.
Naam, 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 naam.
Mwezi ingine na ile dhao tu.
Nimesha kuelewa. Kwa hivyo changamoto yake pia ni pia madarasa, pengine saa hii imefungwa, lakini madarasa zikifunguliwa, iko karibu, hii mambo ya corona inaisha.
Inshallah.
Watoto wake wanaenda madarasa kila mwezi, ustadhi anadai fee ya shilingi 1000 ya madarasa, na ni haki. Hata shule watu wanalipa 15,000, 20,000, 30, dola 500. Mtu ako tayari kulipa shule mtoto apate PhD, ako tayari kulipa dola 300 school fee. Huyu analipishwa ya madarasa shilingi 1000 kwa mwezi. So insha Allah madarasa itakapofunguliwa pia ni vizuri, anaomba hata apate usimamizi, alipiwe miezi hata kadhaa insha Allah. Na kwa sasa changamoto ni hiyo ambayo ni ya aftari. Yeye ni mkulima, saa hii hakuna chakula, haijamea already, bado haijakuwa. Insha Allah analima, anajishughulisha mpaka na vibarua. So ndugu zangu Waislamu, chochote ambacho utaweza kuchangia pia kinakuwa ni manufaa na kinafaidi ndugu zetu waliosilimu, na tumepitia wengi wengi wanafaidika kupitia kwenyu nyinyi Waislamu. Kwa hivyo ni sawa insha Allah Waislamu tujitolelee. Namba ya simu iko hapo, mtanipata, na insha Allah kama kawaida tunawatembelea wanaosilimu na kuwaletea mazuri ambayo yanapitishwa kwenyu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kila kitu najua na naamini mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna shida mbele ya Mwenyezi Mungu haiwezi kukosa kuisha.
Naam. Na kweli kweli kweli.
Kila shida inaisha mbele. Bora kutia dua na kukaa kwa venye Mwenyezi Mungu ameamrisha na mitume wake venye ameamrisha, na kila jambo lote linaisha.
Naam. Sadakta. Naam. Naam. Kabisa kabisa.
Yeah.
So kuna ujumbe gani ungependa kuambia Waislamu wanaokutazama na kukusikiza kwanza?
So menye kenye mimi ningetaka kuambia Waislamu, hasa mwenye anajitambua yeye ni mcha Mungu, ashikilie dini ya Uislamu na asikuwe na ubaguzi kwa kila mtu yoyote.
Naam. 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 Naam.
Juu sasa kwa sasa kusema ile tukusema kweli, Waislamu wengi kuna wao wenyewe wako sawa, na kuna wengine wanabagua mtu juu ya rangi yake, na kuna wengine wanabagua mtu juu nywele hazifanani, na kuna wengine wanabagua mtu juu ya mfuko yako haijajaa kama yao.
Naam. Naam, kabila. Naam. Naam.
Aiwa.
Na hiyo ndio ile janga kubwa limetukumba si Waislamu.
Ujumbe
Kama mimi fenya nilisilimu, wengi wao wenye tulisilimu na wao walishindwa na kuvumilia mambo mengi tumeipata kwa dini ya Uislamu.
ambao mmeingia. Naam. Naam. Naam.
But kwa
Kwa Waislamu binafsi, sio kwa dini.
Waislamu, kwa dini iko sawa, but hakuna kitu bora kama kuzaa mtoto na kumlea na ile njia bora.
Naam. Naam. Naam.
But ukazaa mtoto na hana tabia au hujamlea na ile tabia bora, ni kama heli kukosa kuzaa.
Naam. Naam.
So wenye walisilimu wao wako, wengine wako, wengine walirudi tu kwa njia zao. But mimi kwangu na mimi mwenyewe venye najitambua, niliingia hapo nikitafuta njia ya kweli na haki.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, mpaka ile siku Mwenyezi Mungu atakubali mimi nitoe hapa duniani, huyo ndiye atanitoa hapa duniani.
Naam.
But hakuna mtu anaweza nitoa kwa dini ya Uislamu.
Mashallah, Mungu azidishe imani kama hiyo na atujalie mwisho mwema sote.
Allahu akbar inshallah. Allah. Amin, amin.
Hivi una ujumbe gani kwa wale ambao wanafuatilia ambao pia sio Waislamu, ambao wanasema Uislamu dini ya majini, Uislamu dini ya kukamuana maiti, sijui Uislamu ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na mayai yaliyooza nyuma?
Kenya mimi ningetaka kuwaambia na Kenya ningeambia yule mtu mwenye ameshikilia dini ya Uislamu,
Naam. Yule ambaye si Muislamu ambaye anataka
yule mwenye anataka kusilimu,
Pengine bado.
na wale ambao wanaongea vibaya kuhusiana na Uislamu.
yule mwenye anaongea vibaya kuhusu dini ya Uislamu ama kuhusu Waislamu na mwenye hajasilimu, Kenya ningetaka kumwambia maisha ya mtu mwenye amezaliwa na mwili na damu hapa duniani ni mdogo, mpaka ile time Mwenyezi Mungu amempa.
Naam. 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 Naam.
Ni bora mtu afikirie kesho yake venye itakuwa.
Naam. Naam.
Na kujua kesho venye itakuwa si kuwa na mali, si kuwa na utajiri mkubwa, kuwa unatii sheria ya Mwenyezi Mungu na unatii sheria ya mitume wale wote wameamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na hiyo ndiyo njia bora, na ukifuata hiyo na ujue ukweli na haki, hakuna janga lolote litai kuweka taswisi kwa moyo wako hapa duniani.
Naam.
Aiwa.
Ndugu zangu Waislamu, hayo ni simulizi ama ni maelezo tunayopata kwa ndugu yetu ambaye amesema unaitwa nani?
Ramadhan Logo Mwai.
Ramadhani. Ramadhani anazungumza na maneno anayozungumza ni kama Muislamu ambaye amekuwa Muislamu miaka zaidi ya 20, lakini amesilimu juzi tu 2018, lakini ako na msimamo mpaka anaomba Mwenyezi Mungu akimuondoa katika hii dunia amuondoe akiwa Muislamu.
Miaka mingi.
Anasema hakuna kitu kinaweza mtoa katika dini yake isipokuwa atolewe na Allah hapa duniani akiwa Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni tafakari kwetu sisi sote. Sisi wenyewe tunatamani kuondoka duniani tukiwa Waislamu, ama tumekuwa Waislamu kwa sababu tu tumekuta baba zetu ni Waislamu. Na ndugu zangu Waislamu, katika changamoto ambayo alitaja hapa ndugu yangu ni changamoto kubwa sana. Kumekuwa na baadhi ya ubaguzi, mtu akisilimu, oh, yule ni nywele gumu,
Jalal.
Wengine wanasema jelele, wengine gulale, sijui nini. Wallahi tujirekebishe katika hizi.
Aiwa.
Hakuna. Bilal bin Rabah ni katika sahaba wa kwanza kuingia peponi. Katika Mtume katika safari ya Isra wal Mi'raj, alipokwenda mbinguni alisikia steps za mtu yuko kule. Anauliza Jibril alayhi salatu wasalam, imekuwaje mimi ndio nilikuwa wa kwanza, mimi Mtume Muhammad nilikwenda huko, nani huyu anatembea huku? Ndio akaambiwa ni sahaba wako Bilal bin Rabah, ngozi nyeusi, nywele nyeusi,
Radiyallahu
Ya kwanza kuingia janna.
nywele gumu, jeleli, gulale,
Ya kwanza janna. Ndio wa kwanza kuingia janna.
Wae vile. Hii ni mitihani tumepitia, kwa sababu hata mimi nilisilimu, mimi najua hizo mambo. Ni mimi kwanza nilipoingia katika dini, mtu wa yani mke wangu ambaye nilitangulia kumuoa alikuwa sio kabila langu. Nilipoenda kuomba tu walisema, ah, hii gulale mnapatia nywele gumu msichana wetu.
Nywele ngumu hii. Ilileta fujo sana.
Wallahi ilikuwa ni shida. Unakumbuka Saidi?
Nakumbuka ilikuwa shida kubwa sana.
Ilikuwa ni shida kwa sababu ati mimi ni nywele gumu.
Kabisa.
Waislamu wallahi tuzidukeni.
Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Nywele gumu wala nywele nyeupe ama nywele nyepesi wala ngozi nyeupe haitakupeleka peponi bana.
Naam.
Kitakachokupeleka peponi ni takwa na kuondoka katika hii dunia na kalib salim, moyo uliosalimika, moyo ambao hauna bipini, tukisema kwa lugha ya huku Nairobi, moyo ambao hauna hasad,
Qalbi salim. Naam. Naam. Naam.
Hauna chuki.
hauna chuki.
Hauna uchafu.
Unajua chuki ndio inaleta hasad,
Naam.
Kweli kabisa.
Hauna kinyongo katika moyo, hauna kinyongo na chochote. Hilo ndilo litakalo kupeleka katika janna. Kuondoka katika hii dunia bila kuwa na chuki na mtu yoyote. Ukilala ukiamka, huchukii yoyote, hufikirii kumfanyia madhara yoyote, huone fulani ameinuliwa daraja na Mwenyezi Mungu ukataka kumdunisha chini, ama ukaanza kusema singekuwa ni mimi, kwa nini Mungu amefanya hivi? Mbona Mungu amemruzuku Asumani, kwa nini asimruzuku nani? Anaitwa nani? Asimruzuku
Hussein.
Huseini.
Huseini. Unaona?
Aiwa.
Hizi zote tuondoe, lililoko bora kwetu kila wakati tunapofikia hapa. Na wakumbusha sura ya 49 katika Qur'ani aya ya 13, Mwenyezi Mungu anasema kwamba enyi mlioamini, tumekuubeni, enyi watu, tumekuubeni na yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa, kisha tukawajalia kuwa makabila na
Hawa.
Tofauti.
mataifa mbalimbali. Kwa sababu gani? Litaalafu, ili mjuane tu.
Mjuane.
Tena Allah anasema inna akramakum indallahi atqakum, aliye bora mbele yenu, mbele ya Mwenyezi Mungu, aliye bora zaidi katika nyinyi ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inna atqakum ile Allah. Allah subhanahu wa ta'ala zaidi.
Ndugu zangu Waislamu, tuondoe ukabila.
Naam.
Hiyo ndiyo jambo la mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kulivunja kabisa kabisa na kulipigilia mbali.
Aiwa. Sallallahu alayhi wasallam.
Maana nao Waarabu ni wengine walikuwa na ukabila, wacha sisi. Waarabu walikuwa na ukabila mbaya, wakifanya slave trade. Akiona mtu mweusi anaona ni takataka, ni kasia. Lakini Uislamu ulikuja kufanya watu wote Kuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo ndugu ambao mnaosilimu, msiwe na shaka, Uislamu hauangalii ngozi, Uislamu hauangalii nywele, Uislamu unaangalia ile kalbi yako, roho yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo baadhi ambayo ndugu zetu na dada zetu wanazopitia katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, leo tutakomea hapo na karibuni tena tuzidini kufuatilia hii mitandao yetu ili kujua ahwal na matatizo ambazo wanapitia ndugu zetu wanaoingia katika dini, kwa sababu ni muhimu sana, yanatutia imani na yanatufanya tunakuwa na ibra, tunajua hali ya ndugu zetu na matatizo yao, maana Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hayo ni maneno ya Mtume, ni maneno ya Allah katika Qur'ani. Lazima tupendane, tuishi kwa upendo. Kitakachotutoa katika hii kutuingiza peponi ni kupendana pia, kwa sababu katika hadithi maarufu katika mafuhumu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hamtaingia peponi
Naam. Aiwa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hatta tuhabu,
mpaka kwanza mpendane, na hamtapendana mpaka muamini, na mkiamini mtaingia peponi.
mpendane. Aiwa. Naam. Naam.
Na tena hamtaamini, yani kwanza anatangulia kwanza, yani kitu cha kwanza Mtume anasema kwamba hatutaingia peponi tusipopendana.
Awala adulukum, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani.
Kwanza tukipendana tutakuwa na imani, tukiwa na imani tutaingia peponi.
Aiwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza maswahaba zake, je, niwajulishe jambo litawafanya mpendane?
Sadakta. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Na mkipendana mtakuwa na imani, na mkiwa na imani mtaingia peponi.
Mtakuwa na imani. Aiwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, toleaneni salamu baina yenu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Afshu salam bainakum. Wa alaikum salam.
Hii salamu inaleta mahaba baina yetu sisi Waislamu. Leo wengine tunasalimiana kwa kuangalia, huyu namjua, kama mwingine anaangalia tanywele ndio akupatie salamu. Ndugu zangu Waislamu, tujirekebisheni kwa hayo machache. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Watukufu wa Islam, ni katika ziara zetu tunazotembelea wale ambao wameingia katika dini. Jana tulizungumza na mama. Mama ilimekuwa mtihani wa kibarua katika zama hizi za corona na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, wengi tumejitolelea, tumemletea mama angalau chakula cha kutumia kwa hata kama ni miezi mbili hivi. Na pia mama, sisi kuna kitu moja ulisema kwamba unadaiwa nyumba hapa miezi gapi?
Tatu.
Miezi 3. Sisi tuko na wewe, tunaomba kwanza hii nyumba utalipa, tuko pamoja.
Ako mama.
Alafu tunaomba utafute nyumba mahala pazuri kiasi kidogo, mahala uko na stima, mazingira mazuri kiasi, kwa ajili ya Allah, ukae mahala pazuri.
Mm.
Sisi tutakubaka hapo, Waislamu wako na wewe insha Allah. Na hii ni zawadi yako, utajua vile utafanya.
Ah, shukrani.
Hizo ni $200 kama shilingi 20,000 insha Allah. Hii yote ni nusra imetoka kwa Waislamu. Na kwa rai yangu, kijana wake, mtafute nyumba, utafutie mama nyumba mahala ingine. Akishalipa hii deni, umtafutie mahala pazuri kidogo, nyumba angalau hata kama itakuwa 3,000 nini, insha Allah tutakuwa tukiwasiliana na mama kila mwisho wa mwezi, tunajua vile tutalipa. Sawa? At least tutamsaidia. Na hapo pia ukisha nini, unaweza hata angalia hata kama ni kakazi kasoko kidogo, uwe na kashughuli unafanya kwa sasa katika zama hizi ambazo ni zama za corona. Sijui una ujumbe gani kwa ndugu zetu Waislamu ambao
Ndugu zetu Waislamu, nimeshukuru sana kwa vile naona hakuna mwingine ametoka na viata dada zangu, lakini Waislamu wamenikumbuka.
naam
Nasema shukrani, Mwenyezi Mungu ampe hiyo nguvu ya kuendelea.
naam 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 naam.
Shukrani.
Insha Allah, wewe nimeomba sana. Mimi nataka nikikuja ni tuone mahala pengine mama anaishi. Hiyo ni kazi yako kijana. Mama apate mahala ambapo hewa kidogo. Huyu ni mama mzee, apate hewa kidogo, mahala anapumua pumua. Hatusemi ni pabaya, hata sisi tumezaliwa Katika mitaa ya mabada, na sio kwamba tumetoka sehemu zingine, tumetoka mabada tukaenda maisha yakibadilika kidogo. Kwa hivyo sasa tuko tayari na Waislamu wako tayari pia kubadilisha maisha ya mama kabisa. So mama atafutiwe nyumba mahala ingine, mahala hata kuna umeme, maji iko kwa wingi insha Allah, na nahitaji reference kutoka kwako, maana wewe ndio unaweza kuwa unawasiliana na mimi zaidi, na insha Allah tutasaidiana. Mama, sisi tuko na wewe na Allah ndiye yuko na wewe zaidi.
Ah, shukrani.
So hakuna kuchemsha maji tena. Ukisikia ukikuta kwamba hakuna unga, namba yangu nimekupigia, japokuwa na utafute namba iko na M-Pesa yako, sawa? Ili ukikosa chakula hivi usilale njaa. Tuko Waislamu, Waislamu tupo, ni makosa sana ulale njaa na Waislamu ndugu zako wako. So una bip tu unabonyeza Yusuf hakuna unga, insha Allah kile nitakachokuwa nacho ama kile Ustadhi Saidi na wengine kina Hamisi watakuwa nacho ndicho tutakuwekea kwa simu na Allah atatulipa. Hii yote ni kwa ajili ya Allah, na Waislamu waliojitolelea ni kwa ajili ya Allah. Kuna mama ambaye amejitolelea kidogo kiasi akasema pia anahitaji dua, hapati mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Kuna madugu zetu ambao wanajitolelea wako na misukosuko pia wako katika lockdown.
Amin.
Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, awaondolee hii madhara ya corona, maana nadhani corona iko huko zaidi hapa. Sisi hata tunashangaa huku watu wanavunjiwa manyumba ni kama corona hakuna. Kwa hivyo kwa hayo machache tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufutie madhambi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kumi linaenda kukamilika, kumi la iti 18.
Ya.
Ustadhi Suleiman, maana wewe ndio ulifanya nikamfikia mama, sijui una kauli gani?
Naam. Naam.
Naomba kidogo, wewe ni mmoja wa mashehe wetu, uko na kauli gani katika hili?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Toka kidogo sababu ya mwangaza.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abdul Qasim Muhammad. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia muda huu tukawepo katika mazingira haya na mashaka wetu kwamba wakawa wamefikia katika sehemu hii, na vile vile ahadi kwa wale ambao waliotekeleza ahadi. Ndio maana tunaambiwa kwamba timizeni ahadi, kwa sababu ahadi hiyo ni yenye kuulizwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu awajalie sana, na vile vile awajalie kitu ambacho kinachoitwa husnul khatima, mwisho mwema.
Naam, amin.
Na hili ni jambo la kheri, na kheri nyingi pia ziwaendee kwanza kabisa kikosi cha Tauhid Islamic Preachers, kwa sababu kwanza kabisa kazi ambayo umeifanya. Ndio maana nikasema kwamba hapa ni kama mwenyeji, kazi ambayo sijawahi kuiona mimi mwenyewe.
Naam.
Wao wenyewe ni mashahidi, wanajua hilo.
Naam.
Lakini jambo hili kwa mara ya kwanza ni kwamba ndio limeanza kuingia. Mwenyezi Mungu awajalie sana. Na pia wale ambao wanaweza kuwasiliana nao, Mwenyezi Mungu pia aweze kuwafanyia wepesi na kuzidi kuwafungulia milango yao ya riziki.
Amin, amin. Naam. Naam.
Tunaambiwa kwamba wakati Mwenyezi Mungu atapofunga mlango mmoja, huwa anafungua milango mingine 1000.
Naam. Mingi.
Ndio maana maneno haya akayazungumza Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, ya kwamba Mwenyezi Mungu anafungua milango mingi, na milango, baadhi ya milango hiyo huwa inaweza kufunga, ikifunga corona imekuja, khairi fulani inakuja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sio kwamba inakuwa kwamba ni hasara yote tu jumla jumla tu ukasema kwamba mimi nimekuwa wa kupoteza kila kitu au jambo lingine kama hilo.
Naam.
Jambo ambalo tunalopewa ni mitihani, na Mwenyezi Mungu pia awadhidishie, na pia kazi hii hiyo ya kwamba ndio mwanzo na ndio kazi hii ya kuendelea mpaka hata yakunu saa, mpaka siku mtu anaondoka, tunaondoka katika ulimwengu huu.
Naam. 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 Ustadh Suleiman, unapozungumza kuhusiana na hilo ni kwamba sio huyu mama tu tunatembelea, tuna wengi sana tunatembelea.
Iwe ni kazi hiyo, na Mwenyezi Mungu atufanyie pesa. Naam.
Kwa hivyo tusichoke Waislamu, kwa sababu sasa hivi tunatembelea wengine na wengi na wengi na wengi wanasaidika tangu tulipoanza kufanya hii shughuli. Kila mmoja ambaye anakuja mbele yetu na kuelezea, wallahi ananufaika na maisha inaanza kubadilika badilika. Kwa hivyo la muhimu Ustadh Suleimani pia maana wewe unaelewa hii area pia, tunaomba mama ahame, hiyo ndio muhimu zaidi pia, na tutamback up inshallah, na Waislamu watamback up inshallah.
Naam. Naam. Naam.
Inshallah, inshallah.
Akae angalau mahala pana mazigara kidogo mazuri
Mazuri.
Mazuri bila shaka.
kiasi, maana Mungu anapenda uzuri.
Naam.
So, kwa nini sisi wanadamu tusipende uzuri? Pia lazima tupende uzuri, na yeye Mwenyezi Mungu
Kwa sababu naye Mwenyezi Mungu ni mzuri. Ni mzuri.
Na hakuna kitu kizuri kama hijra.
ni mzuri.
Naam.
Naam, Ustadh Said.
Nasema hakuna kitu kizuri kama kuhama.
Naam, naam,
Kuhama hubadilisha mambo mengi sana.
naam,
Hata tukiangalia katika historia ya Bwana Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, mambo yalienda mazuri.
naam, naam,
Kwa hivyo mama pia akifanya hijra, akihama itakuwa mzuri sana.
naam, naam,
Mwisho mama pia namwambia asiwe na wasiwasi, amepata watoto wengine, sisi tuko hapa na wale wengine pia wanatazama ni watoto wake.
naam, naam, naam,
Asiwe na wasiwasi, ahame pamoja na Sheikh afanye bidii mama yake aweze kuhama inshallah.
naam, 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 naam. Hakuna neno. Ukipata nyumba pia utawasiliana na sisi, utatueleza kidogo. Hii tumekupatia mama, ulipe deni ya hapa na angalau uanze kashughuli. Deni ya hapa si kubwa, hii hata haijafika shilingi 5,000. So utalipa, alafu pia mtatafuta nyumba, alafu mtatujulisha, na pia utaanza kashughuli kidogo, hata kama ni ya soko na nini, angalau watoto wasije wakakosa kitu ya kukula inshallah. So tunashukuru. Kijana, sijui una yapi ya kusema?
Labda mwanzo nishukuru kwanza, nasema wallahi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sikutarajia, najua wakati mwingine.
Sawa sawa sawa, inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah tuko pamoja, na ujue uko na ndugu zako wengine, tutakuwa na nyinyi inshallah.
Na nitalifuatilia kwa sababu wewe nakujua wewe kwanza, najua wewe nini yako wewe kwanza, nitalifuatilia mwenyewe.
Ifuatilie kabisa. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki zote.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu alete karibu.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin, amin.
Ajalie kuwa sisi ni wenye kushikamana na dini yake na tuwe ni wepesi wa kusaidia ndugu zetu na dada zetu ambao wanapata matatizo katika hii dini yetu.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.
Shukran.
Bro, tuko pamoja sawa.
Tutaongea inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunapozidi kutembelea ndugu na dada zetu ambao waliosilimu na kuelezea simulizi zao na yaliyowakumba katika dini kabla ya kuwa Waislamu na baada ya kuwa Waislamu. Tuko tena na mgeni wetu hapa. Kwanza atajitambulisha kabla ya kusilimu. Napenda sana kujua kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa naitwa Quinta Wanza.
Naam.
Na mimi ni Mkamba.
Kuita Waza kabla ya kuwa Muislamu. Mkamba wa kutoka pande gani?
Kutoka Kitui.
Umetoka Kitui. Mashaallah, mashaallah. Hivi kabla ya kuwa Muislamu wewe ulikuwa unaenda kanisa yoyote ama ulikuwa ni mama wa mtaa?
Nilikuwa naenda kanisa.
Naam. Aha, ulikuwa unaenda kanisa gani?
Naitwa Redeemed Gospel Church.
Redeemed Gospel Church. Ulisilimu mwaka gani hivi?
2010.
2010. Kipi kilikupelekea mpaka ukapenda Uislamu kama Muislamu?
Niliona vile Waislamu wanapendana.
Naam.
Ni watu wana umoja sana.
Naam.
Na nikapendezwa sana.
Kwa hivyo ukapendezwa na Uislamu.
Nikapendezwa na Uislamu nao.
Naam. Baada ya kusilimu ulipata changamoto yoyote kwa family huko nyumbani, ama baba, mama, madugu, madada? Kuna changamoto uliyopata?
Wengi hawakupendelea.
Naam.
Lakini baadaye tukawaelezea.
Naam.
Nikaambiwa ni sawa tu, unaweza fuata dini yoyote yenye unataka.
Umefanikiwa kuwa na bwana?
Niko na bwana na ni Muislamu.
Naam. Uko na bwana na bwana yako ni Muislamu.
Ndio.
Katika bwana yako anajishughulisha na shughuli gani?
Bwana wangu alikuwa anaenda kibarua lakini kwa sasa hayuko kibaruani.
Naam.
Yuko tu anatafutanga tu kibarua.
Anatafuta tu kibarua. Na ni changamoto gani ambayo umepata pengine wakati huu wa corona, Na ni changamoto gani mnapitia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Changamoto zenye tunapitia kwa saa hii ni kukosa chakula, kulipa nyumba.
Naam. Naam. Okay.
Manake tukifunga tuna chakula.
Naam. Oh, chakula ndio unakuwa na mtihani wa kupata. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoeleza, hizi ni changamoto ambazo mtazisikia sana, hususan katika mitaa hii ya mabada huku vijijini. Ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanapitia maisha magumu. Kama unavyoona hii area ambayo wanaishi hapa moto ukiwaka sidhani nani ataokoka ama atanusurika. Nyumba zimeshikana za mabati, stima ndizo hizo, waya ndizo hizo zinatembelea kila mahala. Ndiyo maisha ambayo yanapatikaniwa katika mitaa ya vijiji ambayo wanapitia wengi katika ndugu zetu Waislamu waliosilimu, na pia kuna hata maskini wengine ambao ni Waislamu hawakuzaliwa. Na ndugu zangu Waislamu, ndio tunawakumbusha tunapotembelea watu kama hawa, tunahitaji tupate misaada ya kuweza kuwasaidia. Chochote ambacho tunapata inakuwa ni manufaa. Hivi wewe kama mama wa nyumba, kuna kitu unajishughulisha nacho?
Kwa saa hii hakuna.
Naam. Oh, kwa sasa hakuna. Na mmefanikiwa kuwa na watoto?
Tuko na watoto wawili.
Naam. Mko na watoto wawili. Namuona mmoja ni kijana hapa. Njoo kuja hapa. Kuja hapa kijana. Ndio, kwani unaogopa? Kijana unaitwa nani? Abdalla, mashaallah. Huyu ni nani? Oh, ni mama yako. Mashaallah. Ndio huyu kijana mmoja Abdalla, kijana wa Kiislamu, mashaallah.
Asalimia, salimiana hivi
Unasoma madarasa? Hujaanza kusoma madarasa?
Kwa saa hii haina.
Hapo mbele ulikuwa unasoma? Unajua kusoma Qur'ani? Bado hujaanza kusoma? Hii ni changamoto nyingine. Hii ni changamoto tunampatia ustadhi ambaye yuko katika kijiji hiki aweze kuhakikisha kijana anasoma na kujua Uislamu. Sawa sawa. Haya, karibu sana. Ndio huyo, huyu ndiye kijana mkubwa,
hapa ni babangu
Huyo ndio mdogo.
ndio mdogo.
Huyo mwingine ametoka kidogo.
Kwa hivyo uko na mkubwa kuliko huyu. Mashaallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri dada yetu. Hivi hapa nyumba mnalipa pesa ngapi kwa mfano?
Tunalipanga 1,800.
1800. Alafu changamoto unadaiwa huu mwezi,
Nadaiwa miezi miwili sasa.
so unadaiwa 3600.
Ndio.
Okay. Kwa hilo sisi kama kundi ya Tawhid Islamic Preachers tutasimamia na insha Allah Mwenyezi Mungu afungue milango ya riziki. Siko na cash but nitakutumia na simu yako, utanipatia, tutaongea, utanipatia namba ya simu, nitakuwekea hiyo shilingi, umesema 3600,
na 600.
Ndio.
so nitakuwekea 4000 insha Allah, na tukipata msaada mwingine insha Allah tutawasiliana. Hii ni dini ya Allah, lazima tusaidiane.
Inshallah. Inshallah.
Hivi unaweza kuwa na ujumbe gani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Ningewaomba tu wote wawe Waislamu kwa maana yake hiyo ni dini ya kweli na hiyo ndio dini ambaye ina watu wana utu.
Naam. Naam, naam. So Waislamu, na kwa Waislamu ungewaambia nini?
Tunawapenda na tunashukuru sana.
Insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huo ni ujumbe wa mama yetu.
Inshallah.
Unaitwa, uliposilimu uliitwa nani?
Aisha.
Aisha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo uliitwa Aisha na sasa ni mama wa watoto. Tukuite mama ya nani kwa mfano? Mama ya Abdalla ama Mama Zainab.
Ama Mama Zainab.
Kumbe mashaallah.
Mashallah, mashallah.
Kwa hivyo kwa hayo machache, hilo la nyumba sisi tutawacha tayari tumelikamilisha hapa, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaghufirie madhambi yao Waislamu ambao wanashikamana na sisi, na pia atughufirie sisi madhambi zetu.
Amen.
Amin.
Kama kuna kheri iko mbali atuletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali.
Ya Allah. Ya Allah.
Kuna madugu zetu ambao wako lockdown huko Marekani, USA, UK, Ujerumani, Sweden, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya riziki, awajalie kila lenye heri liwaajilie, lenye shari likae mbali nao.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Wale ambao wanasema wako na matatizo ya watoto, Mungu awape watoto wa heri.
Ya Allah.
Wale ambao wanasumbuliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi yao.
Ya Allah. Ya Allah.
Walioko katika nchi za Oman, walioko katika nchi za Southern Sudan, nchi yetu ya Kenya, Tanzania, wote vipenzi za dawa, vipenzi za Uislamu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ya Allah. Ya Allah.
Ajalie huu mwezi huo ndio sababu yetu sote umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia janna.
Ya Allah.
Atugufirie madhambi yetu katika kumi hili ambalo tunaelekea kukamilisha.
Ya Allah.
Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ayyama maadudat. Wallahi tumeanza Ramadhani juzi, saa hii inaenda kutuaga. Tunaomba ya Rabbi kwa utukufu wa Ramadhani utusamehe madhambi yetu.
Ya Allah.
Utujalie kuwa na moyo wa kusaidia wanaohitaji.
Ya Allah.
Utupatie nguvu tuzidi kutembelea ndugu zetu na dada zetu walio na matatizo mbalimbali. Tunakuomba pia utulindie familia zetu nyumbani, utulinde na maradhi haya mabaya yenye kuangamiza.
Ya Allah. Ya Allah.
Utupe nguvu tuzidi kutembea kila maeneo na kujua hali za Waislamu na kusaidia ndugu zetu na dada zetu Waislamu, na ufungue nyoyo za wale ambao wanatufuatilia katika mitandao, uzidi kuwapa imani na uwape imani wazidi kujitolelea kwa ajili ya Allah.
Ya Allah. Ya Allah.
Uweke shetani bali nao asiwazuie katika jambo hili la heri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, karibuni tena katika simulizi za baadhi ya waliosilimu sehemu ya 14, ikiwa ni baadhi ya simulizi zao, majanga, raha, shida, kila kitu ambacho wamepata kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Siku ya leo tuko na mama yetu hapa, ni dada yetu, lakini namuita mama kwa sababu ni mama wa watoto. Atatueleza kwanza, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Rebeka Mumbua.
Naam.
Rebeka Mumbua.
Rebeka
Rebeka Mumbua.
Mumbua.
Mumbua Mukamba. Umeteko Kibwezi, mashallah. Kwa hivyo alikuwa anaitwa Rebeka. Rebeka, hivi ulipokuwa katika nini Ukristo, ulikuwa unaenda kanisa yoyote ama ulikuwa ni mama wa mtaa tu hauendi kanisani?
Mimi nilikuwa naenda kanisa.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
AIC.
AIC. Hiyo ni kanisa ya Mzee Moi, hayati Mzee Moi. Kwa hivyo ulikuwa unashiriki AIC. Hivi ulisilimu mwaka gani?
Siwezi 20 20 2010 10.
2010, mwaka 2010 hivi.
Ni kama
Ehe, na ni kipi kilikupelekea mpaka ukaachana na hii mambo ya AIC ukawa Muislamu? Nini ilikupendeza kwa hii dini?
hii dini, wakati nimetokanga nyumbani nilienda Mombasa.
Naam. Naam.
Mombasa ndio nilikuwa nafanya kazi kwa Mwarabu.
Naam. Naam.
Mwarabu nimekaa na yeye miaka 3, na yeye ndiye akanifanya yani nipende hii dini ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Ndio hii dini venye nilikuwa namfanyia kazi, wakati aliponizoea yani akajua venye niko na venye roho yangu iko.
Naam. Naam.
Yani alikuwa anachukua kama mtoto wake.
Naam.
Na kila nikikaa
Yaani unafanya kazi lakini anakuchukua sio kama mfanyikazi.
si mfanye kazi.
Mashaallah.
Mashallah.
Ndio hata kabla sasa tuseme kama Ramadhani kama hii, wakienda tauni kutembea, wajua Mombasa usiku ndio kunatembeangwa.
Naam.
Mama hawezi niacha kwa nyumba, ananiambia pika mapema, tunaenda kutembea. Kama ni manguo, hata kama shopping akifanya watoto yake anafanyia na ananifanyia na mimi.
Naam. Naam.
Wakati tukikaa na huyu mama alikuwa tu yani kuongea kwake anaongea tu mambo ya dini ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Na nikaona dini ya Kiislamu ni dini mzuri, ndio ni dini mwanzo ya upendo.
Naam. Naam. Naam.
Ndio hata nikitoka hata huku nje ananiambia Rebeka, hebu jifungue, ananipea mtandio mwenyewe, tunaenda kutembea na yeye. Nilikuwa sijui kujifunga, naenda kutembea na yeye.
Mashallah. Naam.
Sasa huyu mama ulikuwa tu ukikaa na yeye anakuelezea mambo ya dini ya Kiislamu.
Naam. Ndio.
Yaani yeye ni mtu wa dini.
Naam.
Kwa hivyo yeye ukikaa tu na yeye alikuwa bado kukaa kwake kukuelezea ni mambo ya dini, Uislamu venye uko, venye Waislamu wanafaa kuishi.
Naam. Naam.
Sasa ndio baadaye akakuja nikakubali, akakuja akanipeleka nikasilimu.
Uliposilimu kuna changamoto ulipata pengine kwa family nini?
Familia yetu mwanzo babangu ni pastor.
Naam. Ehe.
Sasa familia yetu kama babangu anasemanga tu bora mtu akuwe na nini, lakini hakuna si ati ama huwa wananitenga sana.
Oh, hawakutegi lakini bado baba ni pasta, lakini ameridhia wewe tu ufuate dini yako.
Lakini bado wananiambianga tu, ndio hata pia niko na sister yangu pia huwa anahubiri.
Naam.
Wao sana sana huwa hawatakangi nikuwe kwa nini, lakini sasa huwa nawaambianga ndio hii dini nimekuja tu, yani nimeijulia kitambo hata kabla, ndio nikaona tu ni dini nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ndio huwa nashindangwa na venye nitanini, isipokuwa yani venye mimi nimekaa tu Mombasa nikaona venye ile Uislamu yenye iko Mombasa sio kama yenye iko Nairobi.
Naam. Kwa hivyo Mombasa kulikuwa na ukarimu.
Yaani Mombasa na Mombasa ni watu wanafuata dini vizuri tena. Hata waweza kaa Mombasa utamani hiyo usiwahi toka nini kwa hiyo dini.
Naam. Mashaallah. Kwa hivyo tabia njema iko Mombasa, Waislamu wanavutia. Sio unajua Nairobi, matatizo ya Nairobi, kila mtu analia na nafsi yake.
Waislamu wazuri.
Maisha ya Nairobi ndio haya kama tunavyoyafahamu Ustadh Said.
Alafu
Kabisa, maisha magumu.
Wengine imewafanya watu wanaacha suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kushuga haki za jirani, ya kuwa na mapenzi na hata na wageni.
Allahumma salli. Na wageni
Leo mtu unaambiwa kama unataka kutembea, mbona hukunieleza kabla? Yani
ama ukija Yusuf unaulizwa, umekuja mashallah, karibu, unaenda lini?
unaulizwa paka yani, na unasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mgeni ni mgeni kwako siku 40.
Unaulizwa haraka haraka unaenda lini? 40 days.
40 days anakuwa ni mgeni, unamsimamia kila kitu, yuko ugenini.
Umsimamie kila kitu.
Na Mtume anasema yani wakirimuni wageni.
Allah kabisa.
So ikramu inafaliwa kupatiwa. Nairobi ndio hivyo, mpaka unaulizwa utakuja lini.
Nairobi kuna ukabila mwingi, ubaguzi mwingi, lakini Mombasa walai Mombasa hata waweza, hata kama nilikuwa hata nikienda Mombasa sijui mambo ya Uislamu.
Naam.
Wajua walikuwa nasikia Waislamu wanakulanga watu, wala Waislamu wakisilimu mpaka ukongelewe mayai.
Naam. Naam.
Lakini wakati nimekaa tu na huyu mama nikakuwa sasa, yani huyu mama akanieleza mambo hiyo, na mimi pia sasa akakuwa ni kama tu mamangu, niko free kwake.
Naam. Naam. Naam.
Nikamuuliza mpaka hizo maswali.
Naam.
Saa ati nasikianga Waislamu mpaka wawekelewe mayai ndio wasilimu, akaniambia hapana.
Na wewe uliposilimu kuwa una mayai yoyote uliwekelewa?
Hakuna, na huyu mama si amenipea.
Kutoka ukuwe Muislamu umekula watu wangapi?
Sija.
Ama wewe Mwarabu uliona kila watu wangapi?
Ama umeona Waislamu wakikula watu?
Ina maana mama alikuwa na wasiwasi hata akifanya kazi kwa Muislamu anajua anytime atakaangwa.
Anaweza kuliwa.
Atapelekwa Warabuni.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. So hizi ni baadhi za simulizi ambazo wanatusimulia madugu na madada zetu waliosilimu na mitihani ambayo wanapata. Hivi uliposilimu uliitwa nani?
Mariam.
Uliitwa Mariam. Mariam wengi kabisa.
Mashallah.
Mariam
Mariam Mumbua.
Mariam Mumbua.
Mariam Mumbua kutoka Kitui.
Mashallah.
Hivi ulibahatika kuolewa? Naam. Mume wako yuko?
Sitamaliza hapa.
Yaani nimeoleka lakini tumeachana.
Naam. Aha. Oh, ulikuwa umeolewa mkaachana. Mlibahatika kuwa na watoto wawili.
Wawili.
Watoto wanakaa na baba ama na mama?
Mimi ndio niko na wao.
Unakaa nao. Ni watoto wa kiasi gani?
Miaka 10 na miaka 5.
Na hao watoto wanaenda madrasa? Huyu wa miaka 10.
Walikuwa wanaenda madarasa venye tu saa hii wako hapa, sasa nimewapeleka nyumbani mwanzo.
Naam. Lakini tunataka uhakikishe pia hao watoto wanapata elimu ya dini. Maana ikiwa nyumbani pasta baba ni pasta na mama ni mhubiri, hauoni itakuwa hatari watakwenda kanisani?
Najua hata huyu mkubwa kama si huyu nini alikuwa anataka akuje nini Ramadhani akuwe huko, lakini sasa si unaona venye imekuja
Kulifungwa lockdown na nini,
Oh, corona.
kukafungwa.
So ni vizuri hawa watoto ushikilie, uhakikishe wanashika dini. Hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Kazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi lakini saa hii hatufanyi.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Hapa Diamond.
Naam. But
Hapa tuko Wasomali kazi ya nyumba.
oh, kazi ya nyumba. Oh, Diamond pale Estate. Okay, Diamond Estate, kazi ya nyumba. But toka corona ikuje, kazi imesimama. Ni changamoto gani unapata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani natokea hiyo kazi isimame?
corona
Saa hii kwa tangu kazi isimame, kuna mambo tu mengi ndio hata nyumba yenyewe siyalipa.
Naam. Naam.
Sasa hata saa hii hata mambo ya kusaidia hawa watoto. Si unasikia nikisema hata walikuwa wanataka kukuja huku lakini ikashindikana.
Naam. Naam. So kusaidia watoto na riski unapata futari uko nayo, unafuturu vizuri?
Hata tu.
Unapata mara moja moja hivi unapata futari. So matatizo yako ni katika kulipa nyumba.
Lakini hata hiyo nini huwa sipati sana. Yaani si ati ama naongea kwa umbaya, lakini wakati tumeachana na huyu mwanaume
Naam.
imekuwa kuna mahali kuna shida.
Naam.
Sasa nimekuwa yani hata kitu kupata kwa msikiti pia.
Naam.
Ndio nasikia nikikwambia mambo ya nini ya Uislamu wa Nairobi si kama Uislamu wa Mombasa.
Naam. Naam.
Ndio hata nilikuwa nimesema hawa watoto ndio saa hii si ati ama mamu hayui chenye yani inaendelea.
Naam. Naam.
Nilikuwa nimesema hawa watoto wangekuwa tu yani ningepata tu mahali hata yani wapelekwe tu skuli watoke nyumbani.
Oh, wanasoma boarding.
boarding hivi
Mi sina ni.
Huyu mtoto wako miaka 10 ni kijana ama ni msichana?
Sasa mbali na hivyo ni wasichana wote ako klasi 4.
Naam.
Sasa mbali na hivyo mimi nikisema hivyo
utapata.
Naam.
naonekananga ni kama nimevunja dini ya Kiislamu. Ndio mimi siyakataa watoto wakienda nini wakisoma dini.
Naam.
Lakini sasa ile yani ile kuachana tu na huyu mwanaume.
So hawa wasichana, msichana wako huu wa miaka 10, ukipata mahala boarding ya Waislamu
Mimi nikipata tu mahali hao hata wote wawili, si huyu mwingine ako nasari. Nikipata mahali tu hao watoto wanaweza tu kuingia wasome, mbola tu wasome na wasome dini kwetu hawajafungwa. Maana hata juzi niliendanga nyumbani na nikajua saa hii Ramadhani venye inaanza kuna wenye huwa wanajitokezeanga wanaweza kuchukua watoto hata wasome, nikapepa mbali certificate sawa.
Inshallah. Naam. Naam. Naam.
Sasa ile nikielezea ndio hata nimekujanga nikawaambia hapa, mimi hawa watoto wangu hata saa hii nirudi tu Mombasa kwa huyu mama, hawa watoto wangu hata hawawezi teseka.
Naam. Naam. Naam.
Ndio nitapelekea huyu mama nimwambie nitafutie hawa watoto mahali hata watasoma na wasome, ndi mi sina shida.
Wallahi Waislamu. Naam.
Lakini sasa ile kuongea hivi naona kama yani ni kama nimevunja dini, lakini si unaona sasa hii si nyumba hii Nairobi hii.
Naam.
Uko na watoto, uko peke yako, unalipa nyumba za, tuseme za yuko kazi ni 3,000.
Na nyumba unalipa pesa ngapi? 3,000.
Sasa hii ningekuwa na hao watoto hapa siwaona ningekuwa ni shida.
Naam.
Ndio nasemanga watoto hata ningepata tu mahali yaani mtoto tu asome, mimi siyapakua dini ati kwa vile mimi ni mtu wa kusilimu, hapana.
Naam.
Kama
Mimi siya nini, siyakataa dini.
So ndugu zangu Waislamu, kama mnavyosikia, hizo ni baadhi ya simulizi za wale ambao wameingia katika dini.
Sasa
Naam.
hiyo kitu yani huwa nakaanga saa zingine nikiona ile kitu inaendelea Nairobi, yani nasikia saa zingine nasikia roho yangu inafunjika.
Naam. Naam.
Ndio nasemanga sasa hata Islamu yenye iko Nairobi sio kama yenye iko Mombasa.
Naam, naam. Sasa
haijazima bado, haijazima.
la muhimu mama yangu na dada yangu ni kwamba sisi tunajaribu kufanya juhudi pia shule zikifunguliwa, Ustadh Said, hili ni jukumu lingine tena linaenda kutukalia.
Chukua tu zote, uchukue na zote. Kwa ufupi, nadhani kuna wale watoto wa dadangu ile madrasa walikuwa wakisomea, tunaweza kufanya mpango baadaye,
Naam. Naam. Baadaye, lakini huyo msichana mkubwa nadhani ndiye anaweza ingia.
Ako nini niko mpaka na birth certificate sawa hapa.
huyo mkubwa mmoja hata haina shida, hata usitoe Hiyo tutafanya mpango tujue, maana tutapiga piga simu tu Ustadh Yusuf kwa hizi madrasa baada ya corona hiyo tutajua vile itakuwa mpango inshallah.
Haina shida. Hiyo birth certificate hata hazina shida. Naam. Tujue. Tutafanya mpango waende wasome, iko huko Kagio inaitwa Darul Quran. Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi tujue vile itakavyokuwa. Na kwa hili la nyumba mimi napenda tusimamie kwa sasa, kabla ya lingine, kwanza shika hii uweze kujisimamia kwa nyumba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango sote.
Inshallah.
Kama kuna kheri iko mbali awalete karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali.
Inshallah. Amin, amin.
Na ndugu zangu Waislamu, sisi tunapoendelea kupita na kuzungumza na kujua simulizi za waliosilimu ni kwa ajili, ni amri ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ni mafundisho ya Mtume, tujue hali zao, tuwatie nguvu.
Amin.
Na pia ndugu zangu Waislamu, hii program inafanywa kulingana na Tawhid Islamic Preachers. Maana ndugu yangu Saidi, kuna mwingine anataka kukuwekea masharti vile utakavyofanya hii shughuli.
Naam.
Hii shughuli mkituwekea masharti hatutafikia watu wengine wengi, hatutaweza kusaidia watu.
Unajua haitawezekana. Cha muhimu na sitazungumza kwa ubaya, in case wewe ni Muislam na utakuwa na shaka na sisi, wallahi wewe usisaidie.
Naam. Naam. Usisaidie.
Kama utatoa na uko na shaka haifai, wewe wachana nayo.
Naam. Naam.
Yule atatuamini kwa sababu ya Allah, huyo basi yuko tayari, amekaribishwa kwa kundi aweze kusaidia na sisi.
Naam. Naam.
Mfano leo tukisema ya kwamba kila mtu aweke namba, kila tukipata mtu tunaweka namba, itakuwa mtihani Sheikh, unaona, itakuwa ni mtihani.
Tunaweka namba ya kila tunayemtembelea. Naam.
Kuna wengi sana wanahitaji kusaidia, wengine mfano kama huyo mama yuko hapo, simu wenyewe ni shida, huyo mama wa sasa mwenyewe kumpata nasibu ni shida.
Naam. Ni shida. Naam.
Sasa hata kinamba ikiwekwa, Sheikh Yusuf msaada itamfikia saa ngapi?
Ndio hiyo mtihani.
Wallahi ni jambo la kusikitisha. Waislamu leo tunajaribu kufanya kitu kizuri, yani utabiri wa Mtume,
Naam. Lazima patokee watu ambao wanatoa makosa.
utabiri wa Mtume umefika Sheikh Yusuf pale aliposema kuna zama zitafika watu, yani ukweli utakuwa ni uongo na uongo utaonekana ni ukweli.
Naam. Utaonekana uongo. Utakuwa. Naam.
Hizi zama zimefika, kwa hivyo tuwe na subra pia sisi.
Naam.
Hii ni dawa tunafanya, lazima tupate upinzani.
Kweli Ustadh Said, haiwezekani kila tunayemtembelea tunaweka namba, kila tunayemtembelea watu hata hawatasaidika.
Naam, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu tena. Sisi wallahi, kama amana yote ikifika, mimi nikikula amana ya mtu Sheikh Yusuf, hiyo amana yaumul kiyama nitalipa.
Naam. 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 Naam.
Unaona, mimi ni Muislamu, wewe ni Muislamu, kundi yote inajua sisi ni Waislamu, na amana ni kitu hatari sana ya kutofikisha.
Naam. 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 Na pia inawezekana kwamba mtu ako na shida, shida yake ili itatuke anahitaji dola 150, zimepatikana dola 300.
Naam. Naam.
Hivi hatuwezi kumpatia yote 300, inabidi tunampa 150, inaondoa ile shida yake.
Ni kweli ni ngumu. Sisi tuko na kuna mpangilio tuko nao.
Hii ingine 150 kuna mwingine kule mbele.
Tunatafuta mfano mzuri tu sahi Sheikh Yusuf, kuna kitu umefanya, sijui hata kama wajua ama umesahau.
Naam. Naam. Naam.
Saa hii yule mama tumempelekea amana yake, tumekuta mama, hata tulikuwa hatujui kama tutakutana naye.
Naam. Naam.
Sheikh Ustadh amefanya mpango naye ameona ako na shida, ametuita.
Naam.
Saa hii umeingia mfukoni umetoa shilingi 3,000.
Naam.
Alikuwa hajawekwa kwa video Sheikh Yusuf, unaona?
Alikuwa haijakuja.
Alikuwa haijawekwa. Sasa umetoa katika ile akaunti imebakia kidogo ya yule mama, ukaongezea mama kama huyu, unaona?
Naam.
Hii bado tunaendelea tu
Na bado tuko tunaendelea na ule mama pia, kwa sababu tunataka tumlipie mahala ya kuishi, abadilishe nyumba hiyo.
ya kuishi kabisa kabisa, inaendelea kiasi kweli kabisa
Bado hiyo program niko nayo, nimemwachia pesa kiasi tu ya kuweza kujishikilia, ya kuweza hata kuanza kashughuli kiasi.
kabisa
Hapa kazi ya soko sio pesa mingi, ataweza kuanza kazi mzuri ya soko na chakula amepata ya miezi kama 2 ama 3.
kabisa. 2 na 3 inshallah
So insha Allah akipata nyumba pia sisi ndio tunasimamia deposit ya nyumba na nyumba yenyewe.
kabisa kabisa
So insha Allah hii kila kitu kinafanywa kwa mipangilio.
ya kundi,
Kama wewe unatoa sadaka, toa sadaka kwa kuamini wale mashehe ambao wamekuletea wale watu ambao wanahitaji. Na kila wakati tunaleta wanaohitaji kwa kamera na tunawauliza kweli, mmetekelezewa nini?
yani kila kitu unaona tunaweka wazi, unaona
Tunaweka wazi. So wewe ambaye unajua kukosi watu ambao pia wako tu, kuna pia munafikun.
hawasikii vizuri, munafikuni wako pia
Hata zama za Mtume aliishi nao.
Naam,
Tena walikuwa safu za belebele pale kwa sala.
kabisa
ndio walikuwa kwanza na dhikri kubwa sana
Wao na makanzu smart.
na wanawahi sana msikitini Sheikh,
kabisa.
Na kanzu zao zimepigwa pasi.
hawachelewi, zimeng'aa, zimepigwa pasi, zimeng'aa kweli kweli.
Naam.
Sasa ndio hao
Wakiona kheri inaendelea wanatafuta maneno.
Wanatafuta maneno na hawakosekana pahali popote.
Naam. Naam.
Naam.
So insha Allah sisi hakuna lolote litakalozuia. Tumechukua hii hatua kufanya kwa ajili ya Allah, kwa mtihani, kwa kusemwa, kwa nini. Insha Allah tutaendelea. Kuna wengi sana wanaotufuatilia ndugu zetu ambao wanatusikiza sisi
Naam.
Mashallah.
na wanakuwa tayari.
Wanatuamini kabisa.
Kwanza mtu anasema kwamba Sheikh Yusuf, mimi nakutumia wewe, utajua vile utapanga panga.
Na hiyo ndio sawa.
Na hiyo ndio imani, kuniamini.
Hiyo ndio sawa kabisa.
Sheikh Yusuf, nitakutumia pesa siku fulani, wewe utajua vile utafanya.
Vile utafanya. Na hiyo ndio sawa.
Kama sasa kuna shekhe ambaye amesema kwamba atatuma, lakini hii sio ya kufutulisha waliosilimu, itakuwa ya kuangalia wale maskini jirani, hata kama ni wawili watatu hivi, jirani awe ni Muislamu ama sio Muislamu, lakini apate ile faida, maana Uislamu haukusema tusaidie Waislamu peke yao.
Naam. Kabisa. Hasa wote kwa jumla.
Hapana.
Pia kama alivyosema dada yetu, alisilimu kwa ile mapenzi, anasaidiwa, anachukuliwa kama mtoto na ni kuandikwa ameandikwa, na yeye si Muislamu, lakini yule Muislamu anamchukua kama binadamu
Wasiokuwa Waislamu. Ikram
Naam.
inahuzunisha sana.
na kama mtoto wake. That is Islam.
Hiyo ni Uislamu.
So sio kwamba tunaleta hizi simulizi tu, bado tutatembelea maskini ambao sio Waislamu na pia kujaribu kusaidiana nao na kuwapa msaada kidogo ambao tunapokea kwa Waislamu.
Tuwafanyie ikram
Kwa mfano ndio mwanzo wa safari.
Ni mwanzo wa safari, bado sisi Allah ametupatia tu ujuzi huo, elimu na
Naam.
kabisa.
kidogo kuweza kutembelea ndugu zetu, hiyo roho ya imani kidogo. Hakutujalia mali. Nyinyi Waislamu mmejaliwa mali, hiyo mali yenu mjitolelee, tusaidie wale ambao wanahitaji. Sijui dada yangu ungekuwa na kauli gani ya mwisho? Hiyo mambo ya watoto shule tutaweza kushughulikia, hatujakupa ahadi complete, but hilo nakabidhi Ustadh Said.
Tutashughulika
Kuna watoto wa family mayatima ambao wanasomea mahala fulani, japo kuwa inalipwa, lakini wanasoma shule na madarasa Darul Qur'ani huko Sagana.
zote kwa mpigo.
Inshallah huko tutafanya program tujue vile inawezekana, ikipatikaniwa njia ya kuwasomesha alhamdulillah tutawasomesha. Kama ikupatikaniwa tutaangalia kama utakaa nao wasome pale upo, alafu tuwe tunaangalia njia ya kusaidia inshallah.
Tunawaangalia njia ya kuwasomesha inshallah. Vitu kama fees na nini inshallah.
Inshallah, ili hii haya ni majukumu ambayo Mwenyezi Mungu akitujalia, hatusemi ni ahadi kabisa, but Mungu akitupa huu uwezo na Waislamu wakiwa nyuma yetu, tutahakikisha kwamba Waislamu wengi ukiwa mmoja wanajifaidi katika hii program.
Inshallah.
Kwa hayo machache, wa afwa minkum. Ama kuna kauli uko nayo ya mwisho?
Mimi tu ndio nilikuwa nayo.
Nimeshukuru.
Inshallah tutafanya kheri inshallah, usijali, tutakuwa pamoja Mungu akipenda inshallah. Wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.